Hili ni zoezi la kitaifa, ni zoezi la kitaifa la utunzaji wa mazingira. Kama ulivyofahamu kwamba kila wilaya inatakiwa kupanda miche isiyopungua 1,500,000. Kwa hiyo sisi tukasema leo, sisi unajua mara nyingi watumishi ndio kioo kwenye jamii. Kwa hiyo mara nyingi watu wanataka kuwaona kwanza watumishi wanafanya nini, na wao wanapenda kuiga kutoka kwa watumishi. Kwa hiyo ndio maana tumesema watumishi wote leo wanakuja wataonyesha jinsi mfano wa kupanda miti, lakini baada hapo wananchi wenyewe nao wanatakiwa wapande hii miti kwenye kata zote, kwenye vijiji vyote. Na sisi leo kama watumishi hatujaanza hapa tu. Tulishafanyaga pale kwenye shule ya sekondari ya Ingusero, tulishapanda miti na wanafunzi. Kwa hiyo tumeanza na wanafunzi wanapanda, na wanafunzi wote watapanda kwenye taasisi zote miti. Kwa hiyo kwenye shule zote, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya tutahakikisha wanapanda miti. Na sisi kama halmashauri leo na sisi tumekuja na watumishi wote leo hapa tunafanya zoezi la kupanda miti. Kwa hiyo litaendelea ili kwenye wilaya mzima, kwenye kata zote, vijiji vyote tutahakikisha miti inapandwa. Lakini nao wananchi sasa wakiona hivi sisi tunafanya, nao waje tutakapokuwa tunawaelekeza wao kuja kupanda hii miti, itakuwa ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu kwanza wametuona na sisi tukiwa tunafanya hivi. Kwa hiyo nao itakuwa rahisi kwao kufuata kwenye upandaji huu wa miti.
Unazungumziaje kuhusu wataalam hasa katika idara zako zinazohusika na hii, labda wako wa kutosha kuhamasisha ama kutoa elimu ya kutosha kuhusu swala?
Wataalamu wapo wa kutosha na wanao uwezo wa kutosha tu wa kuweza kuelimisha jamii. Changamoto ninayoiona hapa ni miche. Sisi kama halmashauri tunaidai TFS milioni 42 za mwaka 2016-17 kama fidia yetu ya vyanzo vile ambavyo wanakusanya wao kama TFS vya kwenye kutokana na misitu iliyoko kwenye wilaya ya Kiteto. Lakini milioni 42 tumekuwa tunasumbuana, sasa ni mwaka wa pili. Na sasa imefikia hatua kila siku wanakuambia wiki ijayo, wiki ijayo, lakini bado TFS hawajalipa halmashauri ya wilaya ya Kiteto milioni 42, ambapo milioni 42 hii tulitaka tuitumie zaidi kwenye upandaji wa miti, tuirudishe kwenye miti tena. Nafikiri kama tungekuwa tumepata hizi fedha tungekuwa tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100 kwenye wilaya yetu.
Nafahamu hilo deni?
Hakuna, sio fidia. Hiyo ni sesi, ni 5% inayokatwa kwa kila makusanyo ya nani ya serikali kuu. Na kashapewa taratibu kwamba anatakiwa aandike barua kule ofisi ya meneja wa kanda kwa ajili ya kufuatilia hizo fedha, na hata yeye mwenyewe alishapewa uhakika kwenye kikao kwamba fedha hizo zipo tayari, kilichobakia ni wao wafuatilie tu.
Anasema kwamba ni takriban mwaka wa tatu toka akiwataka mpe hiyo milioni zote hizo bado.
Inawezekana, lakini sio unakaribia, kwa sababu bado hatujaingia mwaka wa tatu wanaosema ni miaka miwili, ni miaka miwili.
Kuna initiative yoyote ambayo umeanzisha kuhakikisha kwamba unamlipa deni?
Tayari kuna hatua zimeshafanyika kwa sasa hivi, na pia tulishakutana naye kwenye kikao cha mkuu wa wilaya na yeye pia akiwa anadai hizo fedha, na tukakubaliana kwamba afanye mawasiliano na meneja wa kanda, na akasema atafanya hivyo na ataenda mwenyewe physically. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba hizo fedha tu ni taratibu zile zinatakiwa za kiuhasibu zifanyike hivyo kwamba zihamie kwenye akaunti ya raia halmashauri ya wilaya ya Kiteto, na hakuna kiurasimu kwenye hilo. Cha msingi alitakiwa afuatilie.